Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Sabrina Shabani wa Iqra FM na hapa tulipo tupo katika viwanja vya ndege ama airport. Tumekuja hapa leo kwa tukio maalum bana, mara baada ya mahujaji wetu kuweza kuenda hija kutimiza ile nguzo ya tano ya dini yetu ya Kiislamu kwenda kuhiji Maka. Basi leo hapa tumekuja kumpokea Hajat Safina Shaban, anatua hapa jijini Mwanza kwa siku ya hii leo. Matukio yote yatakayoendelea tutakuletea hapa kupitia Radio Iqra FM pamoja na YouTube channel yetu ya Radio Iqra FM Mwanza. Kaa hapo hapo, endelea kufuatilia mlolongo mzima wa mapokezi ya Hajat Safina Shaban, na tukitoka hapa airport, kituo kinachofuata tunampeleka sasa katika shughuli maalum kwa ajili ya ukaribisho wake.
Kwake, lakini tutapita tu pale BAKWATA kwa maana ya kuomba dua, lakini moja kwa moja nyumbani kwake na mambo yote yatafanyika huko. Naamini taratibu zote zimepangika vizuri. Kwa hiyo labda uwasalimie tu, wamekuja kwa ajili ya kupokea wewe.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adhaban nari, adhabal qabri, adhabal maradi wa adhab yaumil qiyamah birahmatika ya arhamar rahimin.
Hasana. Amin. Hasana. Amin. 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 Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Kama ambavyo mnaona tayari hajati wetu Hajat Safina Shaban tumeshampokea hapa airport ya jijini Mwanza. Tayari safari kuelekea katika ofisi za Baraza Kuu la Mkoa wa Mwanza BAKWATA kwa ajili ya kwenda kusaini, alafu tunaelekea nyumbani kwake kwa ajili ya dua maalum. Endelea kutufuatilia live kupitia YouTube channel yetu ya Radio Iqra FM Mwanza, lakini pia tutaendelea kuletea matukio yote yanayoendelea katika ujio wa hajati wetu Hajat Safina Shaban. Hii ni Iqra FM.
Msafara moja kwa moja umefika hapa katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambapo hajati wetu Safina Shabani amefika hapa kwa ajili ya kupata baraka zake kidogo, kusoma dua kidogo, alafu tuendelee moja kwa moja nyumbani kwake kule Mahina kwa ajili ya hafla fupi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumkaribisha hapa nyumbani jijini Mwanza. Endelea kuwa nasi, tunaendelea kupa kila matukio ambayo yanaendelea hapa.
Kwa hiyo tumeona ni vizuri, tutasema mengi kule nyumbani, lakini hapa basi barazani apite, na sisi tunataraji dua zake. Tena dua zake ni mbichi kweli kweli, hata kama akisoma neno moja tu, kwa sababu yeye ametua leo hii hapo hajalala, ametua saa 9 alfajiri ndo katua, na hakwenda hata kupumzika. Ilikuwa ni kujiandaa kubadili ndege, kuingia ndege ya Mwanza kuja hapa. Kwa hiyo sio haji au hajati aliyekaa Dar es Salaam akaanza kuzungumza ya kimji. Yaani hapa bado mbichi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yote mwenye kuhiji ile hija mabrura ile hurudi kama siku aliyozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Kwanza hii neema afu tukubali tuipitishe. Apite hapa atuombee dua, alafu sasa tumpeleke nyumbani kwake, na kule ndo kuna mambo yameandaliwa, kila kitu kipo huko. Yaani hapa ni njiani, na tumevunja hadi utaratibu hapo. Kuna watu wanauza, lakini na wenyewe lazima watambue hili ni eneo la baraza. Siku tunapokuwa na mambo yetu lazima na wenyewe wakubali kufuata vile tunavyotaka sisi. Yaani sisi hatuwezi kuwa tuna mgeni wetu afu tumfikishie nje tu kwa sababu watu wanauza. Tumewapa hii kama ni sadaka tumetoa miaka zaidi ya 3, 4, 5 wanafanya, si ndio hivyo? Wala hakuna ubaya. Kwa hiyo tumepitisha gari, mgeni wetu aingie ndani, maki ni mtoto mchanga, hana dhambi, tunayakini hivyo. Iko hadithi Mtume anasema aliyesimama Arafa halafu kama moyo wake ukiwa na mashaka kwamba hakusamehewa dhambi zake, huyo mtu kapotea. Yaani lazima uamini kama alivyosema Mtume, mwenye kusimama Arafa akitoka pale hana dhambi. Kwa hiyo hajati wetu hana dhambi, tumempitisha hapa ili tupate dua yake kwa ufupi, wala hamna mambo mengi hapa, hamna maneno, hamna chochote. Baada ya hapa akishatuombea dua, maelezo si ya safari ya hija nini yatafanyika kule nyumbani, dua si maulidi, mchele, mpaka tuwezi kupokea hajati bila mchele. Kwa hiyo bihajati hatuna maneno mengi, tunaukaribisha, karibu tuombee dua na sisi tuitike amina kutoka mkononi mdomoni mwako.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa adhabal qabri.
Amin.
Wa adhabal maradhi.
Amin.
Wa adhaba yaumil qiyamah.
Amin.
Ila ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Labda niwaambieni katika kutufu al-Kaaba, yani dua kubwa iliyosomwa pale ni hiyo anayesoma Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab.
Natuombea na sisi tuende tena unasema. Hasana.
Na mashekhe wakubwa duniani wamesema hiyo ndio dua ya kwanza, kwa sababu ni dua ambayo jamii imekusanya dunia na akhera, yote unayotaka kwa Mungu anakupa. Basi Ustadhi Hamza, kwa sababu ukarimu na sisi tunatafuta fadhila, basi biskiti tugaweni hizo soda haraka haraka, wale tutabaruku kwa maji matamu, halafu tutoke.
Mungu akulipe mema, Mungu akulipe mema. Karibu, karibuni mgeni, karibu, karibuni mgeni. Salama salama kwa kutufikia, salama salama kwa kutufikia. Ya salama, ya salama, ya salama, salama, ya salama, ya salama, ya salama, salama. Hajati yetu salama na umefika salama, sisi tupo salama. Salama. Ya salama, ya salama, ya salama, salama. Yetu salama na amefika salama, sisi tupo salama.
Kabeke salama na tumefika salama. Salama, salama,
Salama, salama, salama.
Sisi tuko salama na Sheikh Kabeke salama na Sheikh Makalani salama. Salama, salama.
Salama, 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 salama.
Ya salama na hajati yetu salama, na hajati yetu salama, salama.
Ya salama, ya salama, ya salama, salama. Ya salama, ya salama, salama.
Ya salama, ya salama, sisi tuko salama, salama.
Ya salama, ya salama.
Salama, salama,
Namna hiyo tayari tumeshafika hapa nyumbani kwa Hajat Sakina Shaban, na hapa kinachofuata ni hafla fupi tu, maulidi fupi, kumswalia Mtume kwa kumshukuru kumfikisha Hajat wetu salama. Kama unavyosikia nyuma hapo, madrasa mbalimbali zikiendelea kutumbuiza na kutupa burudani ya kaswida taratibu. Ibada ya swala inakamilika hapa ya dhuhuri, ndio shughuli yetu ianze. Endelea kuwa hapo hapo, naendelea kukupa kila tukio ambalo linaendelea hapa nyumbani kwa Hajat Sakina Shaban.
Shangazi yetu kapata bahati, lakini pia mimi na wewe tusijikatie tamaa. La taqnatu min rahmatillah, rehma za Mungu zinakuja tu. Usione yule ni tajiri sana ameenda. Hapana, sio tajiri. Kwani ni matajiri mangapi tunao hapa Mwanza hawajaenda? Kwani leo tulishindwa kuwapokea mahujaji ya kina mama takriban 10? Kwa nini tumpokee mmoja? Kwa sababu ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ndo rehma ya Allah aliyempa yeye, na sisi tusikate tamaa kwa rahma za Allah alizotujalia. Kwa haya machache niseme wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salatu llahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi yake ametukusanya katika eneo hili kwa ajili ya kuja kumpokea mama yetu, shangazi yetu ambaye ametoka katika safari ndefu, safari ya kiibada, lakini pia ni kuja kumpongeza kwa hayo aliyoyafanya. Na jambo lingine ni kuja kumuomba yeye kwa nafasi yake pia atuombee dua sisi. Aliyemaliza kuzungumza amewatambulisha kuwa mimi ni mwalimu wake na kuja kuyafunga maneno. Naomba kwanza nisahihisha kidogo, mimi sio mwalimu wake, kwa sababu mimi na yeye wote ni wanafunzi wa Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa. Sema tu katika wanafunzi huwa kuna ile kutofautiana, au darasa la tatu wengine la nne, ni hivyo, lakini wote ni wanafunzi. Na nafasi yangu ni ndogo ya kuyafunga maneno. Mimi naomba niyafunge maneno kwa kusema, kwa kumwelekea sana Bi Hajat Safina, kwamba Bi Hajat, naomba utambue wewe na sisi ambao tumekusanyika katika eneo hili kwa wewe ni mcha Mungu, na kwa ucha Mungu wako huo na watu mfano wako, basi ni dhahiri kwamba kiama Bado, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min shirari nnasi man tudrikuhum saa wa hum ahya, watu waovu, watu wasiofaa, watu ambao si wacha Mungu ndio watakaokutwa na kiyama. Sasa tunapoona watu mfano wako mpo hai kama hivi, kwa kweli tunajifariji kwamba bado kiyama bado kipo mbali kidogo. Kwa hiyo tuna nafasi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema wewe ni mcha Mungu kwa sababu ya yale ambayo mwanafunzi mwenzangu ametoka kukueleza kwamba wametoka hija, wapo watu wana uwezo lakini hawajawafikishwa na Allah Tabaraka wa Taala. Sasa wewe ambaye Allah amekuwafikisha, wewe ni mcha Mungu, na haya maneno anayasema Allah Tabaraka wa Taala, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Aya hii ilikuwa ikizungumzia ibada ambazo umetoka kuzifanya, kwamba yeyote ambaye atakayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha kuna tafsiri nyingi, basi kitendo hicho kinadhihirisha uchamungu wa mtu huyo. Kwa hiyo mama, wewe ni mcha Mungu, na utuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuwafikishe tuweze kufika katika kutekeleza ibada hiyo. Ndugu Waislamu, hija imefaradhishwa mwaka wa 9 min alhijra, toka Mtume kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, na katika mwaka huo uliitwa mwaka wa ugeni kwa sababu ndani ya mwaka huo ndio imeteremka suratu Ali Imran. Sura hiyo ndani yake kuna aya ambayo imetoa agizo la kwenda kuhiji, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilaihi sabila. Kwa hiyo ibada ya hija ni ibada kubwa, ni ibada ambayo hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha iliyopokelewa na Imamu Bukhari anasema, kutu ya Rasulullah, anasema siku moja nilimwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nara aljihada afdala alamal, tunaiona jihadi, kupigana jihadi ndio ibada kubwa katika ibada anazozifanya mwanadamu. Faqala, Mtume sallam akamwambia, lakin afdalul jihadi hajju mabrur. Ni sawa, jihadi ni ibada kubwa, lakini utambue kuna ibada zaidi ya hiyo, na ibada yenyewe ni ibada ya hija, ambayo ndio ile nguzo ya tano katika nguzo zile za Uislamu. Na Uislamu una daraja zake, zipo daraja tatu ambazo mama wewe umezikusanya daraja zote hizo tatu. Daraja ya kwanza ni Uislamu ambao umebeba nguzo tano kama tulivyoelezwa na mwanafunzi mwenzangu, na daraja la pili ni al-iman ambayo ina nguzo sita, na daraja la tatu ni ihsani ambayo ina nguzo moja. Sasa sababu muda ndio hiyo tunayafunga maneno, niseme kwamba hii imani ambayo ipo katikati kati ya Islamu na ihsani ndio ambayo imeshikilia vitu hivi viwili. Hauwezi ukaenda hija, mama yangu na Waislamu wanaonisikiliza, kama hautakuwa na imani. Utakuwa una pesa, lakini kama hauna imani ya kuona hiki ninachokifanya napata thawabu za Allah, hauwezi kufanya jambo hilo. Matajiri ni wengi, lakini tunawaona, na achilia Mwanza, huko huko ulipotoka Maka, kuna watu wako pale Maka hawajahiji, sababu ndio msimu ambao biashara imepamba moto. Kwa mtu anaona kuacha biashara zake na kwenda kutumia muda fulani kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, anaona kama atapata hasara biashara anazozifanya. Kwa hiyo mama yangu, wewe ni mcha Mungu, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi kuweza kufika na kutekeleza ibada hiyo. Kwa kumalizia, nimalizia hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, man arada alhajja falyataajjal, yeyote yule ambaye atakayekuwa amekusudia kwenda kuhiji basi anatakiwa afanye haraka. Fa innahu kad yamradhu, kwa sababu anaweza akaumwa. Unaweza kuwa umekusanya pesa lakini ukawa unafanya uzembe kutokuelekea ibada hiyo, ukajikuta unapata maradhi, ukashangaa zile zile pesa ambazo zingekufikisha huko ukazitumia katika kujitibisha maradhi hayo. Lakini anaendelea kusema waqad tadhillu dhalla, lakini pia inaweza ikaingiliwa na jambo ukashangaa kile kile kiasi ambacho umekitunza kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo ya hija kikapotea, ukakosa faradhi ile ya hija. Akimalizia tena waqad tu'aradu alhaja, lakini sio hivyo tu, bali jambo la tatu katika pesa ambayo utakayekuwa umeitunza kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija na kuwa umechelewa kwenda kufanya hija, inaweza ikaingiliwa na jambo ambalo inaweza ikatokezewa na haja na shida ambazo zitakufanya uweze shida hizo kukuzuia na kutekeleza ibada hiyo ya hija. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi ambao tujapata bahati ya kufika huko basi tuweze kufika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa ambao mko wawili hapa, Sheikh Masasi na Ustadh Ramadhan Khamis, wajumbe wa halmashauri mkoa, wajumbe wa halmashauri wilaya, viongozi wangu wa kata ya Mbugani, viongozi wa msikiti, familia ya mzee Shabani Biambwenu, kamati yangu ile ya maendeleo, umoja wa vijana, umoja wa kina mama, nimemuona ukhti wangu hapa Bi Zainab na wengine, mwenyeji wetu Hajat Safina na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika leo ni siku ya furaha sana sana kwa yetu, dada yetu, mwanetu, binti yetu, wengine shangazi yao, wengine mama yao, bibi yao, kuipata ile ibada ya hija ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ameitikia wito. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Yani Mungu anamwambia Mtume Muhammad, na Mungu ananukuu maneno aliyoyasema yeye Mungu kumwambia Nabiullahi Ibrahim. Muda hautoshi, lakini Mungu alikuwa anamwambia Nabii Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhaji, waite watu waje kuhiji. Nabii Ibrahim akamwambia Mungu, ni waite wako wapi? Mungu akamwambia, si jukumu lako kujua wako wapi, wewe waite. Jukumu la kuita nimekupa wewe, waite, lakini jukumu la kufikisha mimi ndio nitafikisha. Watu wakaitwa. Wanazuoni wanatuambia kila aliyeitika siku ile labbaik allahumma labbaik, wakati Nabii Ibrahimu anaita, ukiwa kwenye tumbo la mama yako, la baba yako, kwenye uti wa mgongo, kwenye nini, kama uliitika hauwezi kufa mpaka utafika Maka. Ila kama ulijifanya mkaidi kwa nini waitwe? Mungu anasema yatuka rijalan wa ala kulli dhamiri, watakuja kwa vipando vya kila namna. Tena atina min kulli fajjin, watatoka maeneo mbalimbali, wanakuja kufanya nini? Liyashhadu manafia, waone mahala panapotoka nafuu yao. Historia ya hija ni ndefu sana. Bisafina hapa tumemwambia bwana, eleza mwenyewe safari yako. Sasa nimechoka sana, iko siku nitaeleza, kaka nisaidie. Lakini angetueleza ungebaki taabani kwa yale aliyoyashuhudia kwa macho. Kwanza kile kitendo cha mtu kufika Maka, ukaambiwa umefika Maka na ukahisi wewe mwenyewe nimefika Maka. Kwa kawaida siku ile unapofika Maka, kama una imani huo kidogo unaweza ukachanganyikiwa kwa raha yani. Hauchanganyikiwi kwa kutokwa na akili, bali unachanganyikiwa kwa raha. Unajiuliza, hivi ni mimi ndio Maka ambao watoto wanaelekea hapo kutaka kuswali? Hapo ni mji tu. Sikwambii sasa unapoingia mle msikitini ukaambiwa Al-Kaaba ndio hii. Kwamba dunia nzima wanasali wanaelekea kwenye ile eneo, alafu na wewe unasema na mimi nipo hapa na hapa. Maana miongoni mwa sunna ukiingia ndani ya msikiti wa Maka ni sunna kuiangalia tu Al-Kaaba. Yaani ukiwa unaiangalia hivi unapata thawabu. Mswaleni Mtume. Kwa Bisafina ameenda akafika katika ule mji na akaiona Al-Kaaba na amefanya tawafu. Tawafu ni kuzunguka Al-Kaaba mara 7. Alipomaliza kuzunguka Al-Kaaba akaenda akaswali makamu Ibrahim, sehemu ambayo ukienda unaona nyayo za Nabii Ibrahim.
Na Mungu ameapa, anasema waman dakhalahu kana amina, mwenye kuingia sehemu hiyo ukifika wewe ujue umesalimika. Kwa hiyo yule bibi kafika pale. Baada ya hapo akaenda akanywa maji ya Zamzam. Historia yake ni ndefu, tunaisema kila siku. Mtume anasema mau Zamzam lima shuriba, maji ya Zamzam ni kwa nia utakayoyanywea. Yeye alipomaliza makamu pale akaenda akanywa. Baada ya hapo amekwenda kupaona mahala panaitwa Safa wal Marwa, na Mungu anasema inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Sehemu alipokuwa anakimbia Bi Hajra mara 7, yeye kapakimbia pale. Ni shughuli ndio tunasema, na nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba Waislamu, twendeni kuhiji tukiwa vijana. Yale maneno kama mimi bado kijana, bado na mambo gani? Wewe kufa unakujua. Wanangu hao wamesema hija sio hela, hija ni wito. Kwani matajiri wangapi hapa? Mbona hawakwenda? Kuna matajiri kazi yao ni kuwapeleka watu Maka tu, wenyewe hawaendi. Ah, shekhe, unajua bado acha waende hawa, anapeleka 10. Kwa dunia leo ukisikia mtu kapeleka mahujaji 10, muogope. Kwa sababu hujaji mmoja ni milioni 15,600,000. Yaani ukimwona mtu kaenda Maka, jua karibu milioni ngapi? 15,600,000. Hiyo ni nauli, kulala, usafiri wa ndani, mahema, sio nini, mbali kama atataka kununua sabuni, atataka kununua hichi, atataka kununua hichi, zawadi, inafika hadi milioni 20. Sasa mkikaa baadaye mtamuuliza, kama ukienda kuhiji umeshachoka, kuna baadhi ya amali hautazifanya. Jitahidini, twendeni, bado tuna nguvu zetu, sio unaficha tu hela. Na Mtume amesema yeyote yule aliyefikia uwezo wa kwenda hija halafu hakwenda hija hali ya kuwa uwezo akaufikia, Mtume ana hadithi ameapa, anasema la maharumu, mtu huyo amenyimwa pepo. Wallahi amenyimwa pepo. Hata usali, ufunge, uhiji, la maharumu. Kwa hiyo bi mkubwa ametembea maeneo hayo, na akiwa pale Maka kuna mambo ameyaona mengi tu. Kauona mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, huo mlima uko pembeni mwa Kaaba. Ameuona mtaa unaoitwa Suqi Laili, mtaa ambao ndio kuna nyumba aliyozaliwa Bwana Mtume, sasa hivi inaitwa maktaba. Ameenda ameona mahali alipokuwa anaishi Abu Jahali, sasa hivi amepajenga vyoo. Ameenda ameona Masjidul Jinni, mahala iliposhuka qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kaona. Ameenda amepaona Masjidu Shajara, mahala ambapo mti uling'oka ukaja kumsujudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa. Na pale Maka ukienda na BAKWATA unapata faida nyingi. Miongoni mwa faida za kwenda na BAKWATA ni ziara, na alhamdulillah amejionea mwenyewe. Tulikuwa tunayasema hajaenda, lakini kaona mwenyewe. Ukienda na BAKWATA unafanyiwa kila kitu, yaani unakuwa ufanyiwa kila kitu. Kabla hujaenda siku ile Arafa, mnapelekwa Arafa kupaona Mina, kaenda kuona mpaka mahala alipotaka pale alipotakiwa kuchinjwa Nabii Ismail. Unapelekwa sehemu iliposhukia Qur'ani inaitwa Jabal Nur. Unapelekwa Ghari Thaur, mahala alipojificha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anahama kwenda zake wapi? Madina. Unaenda unaiona ile wanaita Shar'ul Hijra, njia aliyohama Mtume, aliyopitia Mtume wakati anakwenda zake Madina. Hiyo ni Maka hiyo. Lakini amepata fadhila. Ukisali raka sala moja ndani ya msikiti wa Maka unapata faida ya sala 100,000 nje ya msikiti wa Maka. Uhudi, ule mlima Mtume anasema utakuwepo peponi, na Mtume ameusifu akasema Jabal Uhudi yuhibbuna wa nuhibbuhu, mlima wa Uhudi unatupenda na sisi tunaupenda. Mlima wa Uhudi ndio mahala Mtume alipigana vita vya Uhudi, na pale wakafa masahaba 70 akiwemo Hamza bin Abdul Muttalib. Kaona kaburi la Hamza yule.
Kaona ile Jabal Rumat, ule mlima mdogo ambao Mtume aliwakataza maswahaba, msishuke tukishinda au tukishindwa, msishuke hapa. Maswahaba wakashuka walipoona wamepata ngawira, wakauawa pale chungu nzima. Kauona ule mlima kwa macho. Kaenda katembelea Masjid Qiblatain, ambapo ndio kuna vibula viwili, kibla mbili hizo. Mtume alikuwa anaswali swala ya dhuhuri, Jibril anashuka, asa kad nara taqallubu wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tarda fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Mtume alikuwa anataka kibla iwe Maka, lakini wakati ule kibla ni Palestina. Mtume akawa ananyongeka, anatazama mbinguni akiwa anaswali. Mtume alipofika Madina ikashuka hiyo aya, Mtume akageuka, anaswali, aya imeshuka, akageuka. Msikiti ambao una vibla hivyo, Mtume kaenda kwa uone unaitwa Qiblatain. Kaenda msikiti unaitwa Masjidil Jumua, msikiti wa kwanza kuswaliwa Ijumaa. Kaenda wanaita kule kuna shamba linaitwa shamba la mitende, ambapo hapa zinapatikana zile tamrul Madina, ajwa, tende za Madina. Mtume anasema kwa hadithi sahihi ya Tirmidhi, ukizila zile kokwa saba basi wewe hata sumu haikupati. Zinaitwa ajwa. Sasa sijui kama amekuja nazo msije mkamnyang'anyia, inawezekana kapata mbili tu. Kaenda kaona yote hayo, lakini yote kwa yote katembelea sehemu inaitwa Janna, kaenda kaiona pepo huyu. Pepo ni wapi? Mahala walipozikwa masahaba 10,000, panaitwa Baqiul Gharqad, Jannatul Baqi. Humo ndani ndo kazikwa Halimatu Saadia, humo ndani wamezikwa wake wa Mtume 9, humo ndani wamezikwa mashangazi zake na Mtume kina Atika, kina Sofia, humo ndani amezikwa Uthman bin Mad'uni, humo ndani amezikwa Sayyidina Uthman bin Affani, humo ndani kazikwa Ibrahim bin Muhammad, humo ndani kazikwa Imamu Maliki, Imamu Darul Hijra, humo ndani ya Baqi. Kapaona yule pale. Hivi ninavyosema kama anaona hivi picha.
Hapo kwenye saa 11
Kama isitoshe katembelea Masjidul Ghamama, mahala Mtume alipokwenda kuswali swala ya Idi. Mtume akuswali ndio akiswali msikitini, akaenda kuswali jangwa pembeni. Zamani ilikuwa inaonekana mbali, lakini sasa hivi ni karibu na msikiti. Kauona Masjid ya Abubakar na penyewe aliposwalia Mtume swala ya Idi, Masjid Umar, Masjid Ali. Lakini amekwenda kupaona mahala panaitwa Saqifa Bani Saida. Saqifa Bani Saida ni baada ya Mtume kufa, watu wakaenda kukaa kuchagua nani awe kiongozi. Palipoanzia fitna hizi tunazoongeka nazo hizi. Kenda kaona sasa hivi imelifanya kama vile ni kama tu sehemu ya maua maua hivi. Inaitwaje? Garden. Panaitwa Saqifa Bani Saida. Kaona yule bibie. Sasa kwa sababu ya muda tungeeleza sana, lakini tutosheke kwamba
Masjid Handa.
tumuombee sana Mungu, Mungu amlindie hija yake. Lakini kule ametembelea maeneo yanaitwa Masjidi Sab'a au Sab'a Masajid Khandaq, sehemu ambayo Mtume sallama alienda kupigana vita vya Khandaq vile, akachimba mahandaki yale saba, baada ya mtu mmoja aitwa Salmani al-Farisi kumuuliza Mtume, tumekaa hapa ya Rasulullah, ni amri yako au amri ya Mungu? Akamwambia hii ni amri yangu. Sawa, amri mbali na taaluma mbali. Mimi unavyoniona mimi ni jenerali ya Rasulullah, natoka Fursi. Hapo kwa hali ilivyo tuchimbe mahandaki. Yakachimba mahandaki saba. Zamani mimi hija yangu ile ya mwanzo, hata Dada Fatuma atakuwa kaona, ilikuwa vimisikiti vidogo vidogo, yale maeneo yote saba yale mahandaki. Siku hizi wale wa Saudia wamevunja yote ile, wamejenga msikiti mmoja tu. Na ndio hapo Mtume alipotoa malengo hapo. Waliposhindwa kuvunja yale mahandaki wakati wanachimba, wakashindwa maswahaba, wakamwita Mtume, ya Rasulullah, tumeshindwa. Mtume akamwambia tena huo mtarimbo, akapiga yeye mwenyewe Mtume, ukawa unatoa mwanga. Mtume akawa anasema hapa tutaikomboa Sham, hapa tutaikomboa Yemen, hapa tutaikomboa Turki. Yale maono ya Mtume aliyoyaona mwaka ule, mwaka 700, yamekuja kutimia mwaka 2000 na mwaka 1200, miaka 500 baadaye Uturuki ile inakombolewa, Constantine. Ndio tunawaambia hata vijana wangu kamati ya maendeleo, hata watu wa Mwanza, oh, tunajenga hospitali, tunachangishana kila siku. Jamani, nyinyi mnataka tuchangishe leo, tujenge hospitali leo, watu watibiwe leo, wapone leo, leo tuwe na hospitali ya rufaa? Haiwezekani. Maono ya Mtume tutaikomboa Constantine baada ya miaka mingapi?
500. Lazima na mipango. Yote akayaona yule dada. Kwa sisi tuendelee kumwombea Mungu, Mungu amuhifadhie hija yake na Mwenyezi Mungu aendelee kumfanya mtu, kwa sababu kwanza ni mtu mwema kwa asili. Mimi namjua sana huyo. Na leo nimemuona bwana mjomba wake, nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka sana mbali. Tulikuwa tunakumbushana. Mimi huyu ni dada yangu, sio wa kupapasa. Dada yangu hasa. Mimi nimemjua hajawa hivi. Hajawa hivi, lakini nimemjua pia wakati anakaa milimani huko. Mkiwa pale BAKWATA kwa juu hivi, kule hivi ulishauza ile nyumba? Au ipo? Ipo. Kaa milimani huko. So leo tumekaa kwenye bungalow, Mwenyezi Mungu alifanya likamilike. Namjua yule dada yangu. Ndio maana hapo naambia nataka kwenda hija, nilikuwa hata sina nia ya kwenda hija mwaka huu, nikasema na mimi nitakwenda. Nikatia nia na mimi niende. Nikatoa na pasipoti yangu. Na nikata nimemwandaa na mke wangu. Twende tumshindikize. Lakini uwezo ukapanga, Mungu naye anapanga yake. Nimeshapeleka pasipoti Dar es Salaam na kila kitu. Sasa nende nikapime, kaambia bwana mkaa kwanza chini hapa. Kuna nini sasa? Moyo umetoboka. Kwa hiyo huwezi kwenda. No, jasho likanitoka. Lakini kana nafikiri huyu dada nilimwahidi mimi nitaenda naye, nitafanyaje? Basi na Mungu aliniwezesha nikatibiwa, nikarudi kabla hajaondoka, na nimekaa naye muda wote akiwa Dar es Salaam kwenye semina. Uongo kweli bwana? Ili kumpa support dada yangu. Na juzi mimi nimesafiri hapa kwenda kumpokea. Sikwenda kufanya lolote, kumpokea tu. Nenda nimempokea jana. Yeye mwenyewe hakuamini, kaka upo? Kama nipo, wewe shuka tu. Katoka nimempokea dada yangu. Na kwa sababu aliambiwa mambo mengi ya kumkatisha tamaa, aishavunjika. Kuna time alikuwa ananifuata, kaka, mbona unasema BAKWATA haifai? Naambia tulia. Na mimi nampenda kwa sababu ametuunga mkono kwenye kipindi kigumu sana. Nyote mnajua tumepita kwenye kipindi hapa BAKWATA imechafuliwa vibaya sana. Katokea mtu anasema BAKWATA wezi, matapeli, tumeiba hela za watu. Kwenye kipindi hicho mtu anatoa milioni 10. Kipindi hicho ndio mtu anasema na mimi nawaamini, hii hapa nalipa. Mungu akulipe kila la kheri. Hata kila nikifikiri ile naona huyu mtu lazima nimuunge mkono kwa hali na mali. Kwa hiyo nimekwenda, hata jana nimekwenda pale, nimempokea. Mimi nina zaidi kama siku mbili, siku maana niliondoka usiku. Ndege ikadelay hapa, tumeingia Dar es Salaam saa 11 alfajiri, nimeshinda kwenye mambo jana. Walituambia atafika saa 5, mara wakatuambia ina delay itafika saa 9, ameingia 9 karibu na nusu. Na hata pale hajalala pale. Moja kwa moja tumeingia kwenye ndege ya pili, tumekuja naye hapa. Huyu ni ndugu yangu na familia ya Biambwenu, mnifahamu hivyo. Huyu hapa kishafika hadi nyumbani kwetu sisi. Kwa shughuli zangu zote anakuja Kigoma, Ujiji, tunashirikiana naye. Mambo yake ya nyumbani hapa mimi ndio muamuzi. Ya watoto ya nini, likitokea jambo, shekhe simama, kakaangu wewe simama. Lakini nampongeza pia kwa namna alivyoiweka mbele familia yake. Wakati anataka kwenda haji aliniambia, kaka naenda Bukoba nikaombewe dua. Nikampongeza sana. Hiyo ndio akili. Unaenda kwenye safari kubwa, mkutano mkubwa huo. Huo ni mkutano wa mikutano. Hakuna mkutano duniani unaoshinda mkutano wa Maka. Ndio mkutano unaleta watu kwa pamoja zaidi ya milioni 3. Ukisikia ile watu wameenda Maka, kuna bara, kuna wengine huwa wako Madina, wengine wako Maka. Kuna wakipindi watu wako Maka, wengine wako Madina. Lakini ikifika tarehe 8, maana yake watu wote walioko Maka na walioko Madina wote mnakutana Maka. Ndio maana mtu hawezi kusema uongo, nilienda Maka. Kama hakwenda mtamjua tu. Kwa sababu mkifika mle Arafa nisi mtaonana. Ewe huyu jamaa vipi alipaa? Mbona haonekani hapa? Kwa hiyo sisi bwana dada, na niwapongezeni familia kwa namna mlivyomshika. Nimefurahi kuona namna kila watu walivyojipamba hapa, kila mmoja anasema mimi ni hivi, mimi kaka, mimi dada, mimi mjomba. Juzi nilikuja hapa na nitumie nafasi hii kushukuru kamati yangu msikitini, kamati ya maendeleo BAKWATA, mmetimiza wajibu wenu. Mungu awalipeni kila la kheri. Kwa kweli mmesimama kisawasawa, na hivi ndio nataka mimi, sio kila kitu nifanye mimi. Alafu nyie mnaposema shehe pumzika, shehe pumzika, kunipumzisha ni kufanya yale ninayoyataka.
Lazima nataka nipumzike, sawa, mimi niko tayari, lakini yangu yatafanyika. Sasa mimi nikiona ya kufanyika natoka tu nakwenda kuyafanya mwenyewe. Lakini mshukuru sekretari wangu anaitwa Sikitu Abubakar na mama zangu kina Matiba na wengine ambao wamekuja kupika hapa na kazi zote wamefanya kushirikiana na familia. Mungu awalipe kheri. Lakini washukuru watoto wako dada, ni watoto ambao wana adabu. Ulivyotuachia tumezungumza nao, mipango imeenda vizuri. Familia, kuna ndugu zetu wale wametoka Bukoba, tumekaa nao kikao siku ile pale, kina dada mkubwa hawa, kina anko, sijui kina nani, tumekaa kikao kizito pale ndani kupanga mpaka tukaja kuamua shughuli ifanyikie hapa. Kwa hakika ni wewe mwenyewe, maisha ni wewe mwenyewe utakapotaka kuishi, na hili ni somo kwako. Na alivyo sasa sio Safina yule, make hatuwezi kuvaa miwani wakati jua lina, yani wewe huumwi macho unataka uvae miwani au mnataka kujifanya mnavaa miwani ya mbao, lakini mnaona anavyojishusha, mtu wa watu, maulidini anakaa chini, pamoja na yote alionayo, ndugu zake hajawadharau. Na mimi nimuombe aendelee kuwapa heshima ndugu zake, aendelee akipata nafasi kuwasaidia ndugu zake. Na mimi najua mfano wakati mwingine ananisumbua mambo ya watoto wa ukafiwa kaka huyu mtoto babake amekufa, tumtafutie shule, tunahangaika. Yule pale ni mtu ana uchungu mkubwa na ndugu zake. Nimuombe aendelee na tabia hiyo, na Mwenyezi Mungu aendelee kumuondolea kama ni kiburi au chochote katika moyo wake, Mungu akiondoe. Na watoto wake, mnaona mama yenu anavyoishi na ndugu zake. Maki nikikaa chini bila kuwahusia hili nitakuwa nimejidhulumu. Kama ambavyo mama yenu anavyoishi na ndugu zake, na nyie ishini na hivyo na ndugu wa mama yenu. Hata kama mko mbali wana rekodi, watawapeni habari. Washikeni. Iko hadithi huwa tunaisema sema sana, Mtume anasema ihfadhu wudda abika la taqta'uhu fayatfi'u Allahu nuraka, hifadhi wale waliokuwa wakipendwa na wazazi wako. Mnamuona Safina, ndugu zake wamesafiri kutoka Bukoba, dada zake hawakujali utu uzima, hawakujali maradhi, wamekuja mpaka hapa. Hawakuja kwa sababu Safina ana hela. Sio hela, kila mtu kwanza, kila mtu ana hela. Nani hana hela? Tunazidiana namba tu. Wewe una laki, mimi na 50, mimi na 30, mimi na 100. Wote tuna hela. Au sema uongo sherehe? Tuna hela. Wamekuja kwa sababu ya mapenzi ya udugu. Udugu mwafikisha hapo. Kwa mimi naomba nyie waidie. Haya ndio ninataka mimi niyaseme katika kikao hichi, lakini sote kwa pamoja tujipongeze kwa kumpata mwakilishi anayetoka kwenye familia yetu kwenda kwenye mkutano mkubwa wa kidunia.